Leo nataka nizungumze kutoa kwa imani, kutoa kwa imani, or the giving of faith, kutoa kwa imani, kutoa kwa imani. Kwa hiyo kama unanisikiliza na unanifuatilia, tunataka tuzungumze the giving of faith, kutoa kwa imani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari pamoja nami? Are you ready to dive into another dimension? Leo wakati ninahudumu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ameyafungua maandiko mengine ambayo nilikuwa ninayasoma miaka yote na sikuona the depth, sikuona kina ambacho kiko katika maandiko hayo. Hallelujah. Na ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutuzamisha katika kina hicho leo. Hallelujah. Ngoja niseme na watu, kama huna sababu ya msingi siku za Jumapili kulala nyumbani, na kusihi sana uwepo katika ibada zote mbili. Sababu unajua katika kila ibada nazungumza katika kiwango tofauti sana, na ukitarajia tu kiwango kimoja, kiwango kingine kinaweza kukosa. Kwa hiyo Jumapili kama una sababu ya msingi, tuna ibada mbili. Jumapili ni siku ya Bwana kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4 asubuhi, alafu saa 4 mpaka saa 7. Ukitoa haya masaa 6 7 mbele za Bwana haikupunguzii kitu, lakini utakuwa umejazwa na kupeleka katika kina. Wale ambao wanahudhuria ibada zote wanajua namna ambavyo ninazungumza ibada ya Kiingereza ni tofauti sana na ninavyozungumza katika ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo kama una sababu yote ya msingi, nataka nikwambie tenga tu muda. Haleluya. Hudhuria tu ibada zote. Nakumbuka wakati nasoma chuo kikuu nikiwa chini ya baba yangu Pastor Carlos, nilijifunza kanuni hii ya kwenda ibadani na kuhudhuria ibada zote. Na kila wakati nilimwona baba yangu akizungumza katika viwango vya tofauti sana katika ibada ya kwanza na ibada ya pili. Ibada ya kwanza ilikuwa ibada ya watu ambao alikuwa ameita leaders class au madarasa ya viongozi. Na yalikuwa yanahudhuriwa watu wote. Mimi wakati huo nilianza kuyahudhuria sijawa hata kiongozi, lakini baadaye nikawa kiongozi wa vijana, mwenyekiti wa vijana pale kanisani. Na ninakumbuka ni mambo mengi sana nilijifunza katika leaders class, yaani katika madarasa yale ya uongozi. Kwa hiyo usipange kukosa. Nakumbuka mmoja kati ya watoto wangu nilikaa naye hapa miaka mingi iliyopita, na siku moja akaniandikia kama ushuhuda katika ujumbe, akaniambia, na yakumbuka kwa sababu tangia tumeanza kanisa hili nina darasa ila nina ibada hii ya asubuhi. Nina ibada hii ya asubuhi. Kwa hiyo kuanzia 2012 Disemba, 2011 Disemba nina ibada hii ya kwanza. Haleluya. Kwa hiyo akaniambia yale madarasa au ibada ya kwanza ya Kiingereza kwangu imekuwa ibada au ilikuwa ibada ambayo ilinikuza sana katika uongozi, ilinikuza sana katika utumishi. Kwa hiyo huna sababu. Wengine wanasema oh, sielewi Kiingereza. Sikiliza, Kiingereza ni kama lugha nyingine. Kuna watu hapa ni Wachaga. Mimi ukiniambia niongee Kichaga sielewi, lakini wewe hukuwahi kukaa darasani hata siku moja kufundishwa Kichaga, ila kwa kuwa ulikuwa unasikia Wachaga wanaongea, mama anaongea Kichaga, baba anaongea Kichaga, ukajikuta kwamba unazungumza nini? Kichaga. Kwa hiyo the same, ukianza kuja katika madarasa haya au katika ibada hii, Kiingereza chako kitabadilika. Mimi ukinifuatilia ninavyozungumza, kama unisikiliza 2011 nilikuwa naongea English, Kiingereza kilichovunjika vunjika, na hata leo sisemi kwamba nimefika, lakini Kiingereza changu kinaboreka siku baada ya nini? Ya siku. Kwa hiyo kwa kadri unavyosonga katika hii lugha, nataka nikwambie utaelewa tu. Na nataka nikuhakikishie, kuna watu mimi ninawajua hawakuwahi kwenda darasani, lakini wanaweza kusikia, wakazungumza na wakaongea lugha ya Kiingereza. Hajawahi kwenda darasani. Kwa hiyo ni wewe tu unavyotaka. Ni wewe tu. Utakuja mwanzoni yes no nini hivyo, utanunua Biblia yako ya Kiingereza, upande huu ina Kiingereza, upande huu ina Kiswahili. Alafu baba pasa anakusomea, haya fungua sehemu fulani, unafungua pale alafu unasoma Kiswahili, unamsikiliza, unasoma Kiswahili. Ndio hivyo unapata misamiati. Lugha ni misamiati. Walimu wa lugha wanaelewa. Kiwango chako cha misamiati kinaamua kiwango chako cha lugha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kuhakikisha ya kwamba huna sababu ya msingi, njoo. Nataka nikuhakikishie utakwenda mbali zaidi. Kuna wengine wanasema, oh, mimi nina watoto wadogo. Sisi tumelea.
Watoto wadogo. Nimelea watoto wadogo. Huyu Daniel na Destiny tulikuwa tunawalaza kwenye ile madhabahu pale chini pale, walikuwa wakati wa mazoezi mama mchungaji anafanya, anawatandikia pale, anawalaza pale ndani ya kale kama madhabahu kale, ndio walikuwa wanakaa pale. Kwa hiyo ukiniambia watoto wadogo sio sababu. Bwana asifiwe sana. Oh, mchungaji unajua lazima ninyoshe. Kwa nani nakwambia lazima unyoshe asubuhi? Mimi pamoja na hapa mchungaji, hao watu wangu wa protocol wanajua saa 1 kamili lazima niwepo kanisani. Nikichelewa sana saa 1 na dakika 5, saa 1 na dakika 10 lazima niwepo hapa. Nimenyosha saa ngapi? Hata kama sijanyosha usiku lazima nitaamka mapema niweze kufanyaje? Niweze kujiandaa na kuwepo mahali hapa. Haya yote ni nidhamu tu. Unahitaji nidhamu. Bwana asifiwe sana. Ukizungumza watu walio busy, mimi ni miongoni mwa watu walio busy sana sana sana. Lakini nimejifunza kuweka utaratibu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokithamini utakipa muda. Kama hukithamini huwezi ukakipa muda. Mimi nimejifunza, nimeamua kuwekeza katika Mungu wangu. Nimemwambia Mungu, by the time ninaondoka katika ulimwengu huu, nataka nikumbukwe kama one of the best pastor. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ndio shauku yangu. Alafu nataka nikumbukwe kama one of the best Bible teacher. Mmoja kama mwalimu bora wa Biblia. Hallelujah. Hivyo ndivyo ninavyotaka kukumbukwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimemwambia Mungu, na ninawekeza kujifunza, nawekeza kumtafuta Mungu, nawekeza kutafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawekeza katika maarifa, nawekeza katika kujifunza. Sijawahi kumchoka huyu Mungu, sijawahi kulichoka neno la Mungu, sijawahi kuchoka kuwepo katika uwepo wa Mungu. Mke wangu ni shahidi. Kuna wakati tunamaliza tu ibada, anakuambia twende nyumbani, namwambia nakuja kuja, natamani tu kuendelea kuwepo katika uwepo wa Mungu. Nakumbuka mwaka 2005, nafikiri 2005, 2006, siku moja nilikuwa naingia kanisani, na nilipokuwa naingia kanisani nilikuwa nimechelewa sana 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 katika ibada. Nafikiri zilikuwa zimebaki kama dakika 5 tu, ibada ilikuwa ya jioni iishe. Nikawa nahukumika ndani yangu, najisikia vibaya ndani yangu kwa sababu mimi sio mchelewaji wa ibada. Lakini nikawa nasema kwa nini leo nimechelewa ibada hivi? Alafu nilipokuwa naingia, ghafla kuna neno liliinuka ndani yangu. Akaniambia kuna lile andiko ambalo nasema na nyumba ya Bwana imefunikwa na the mist, imefunikwa na nini? Mist, ukungu, nini, mist ni ile, acha umande, wale waliokaa ni ukungwe, wale ambao wamekaa sehemu zenye baridi sana, huwaga kuna kama giza fulani hivi, ukungu, si ndio? Akaniambia the house of the Lord is covered with a mist. Kwa hiyo nyumba ya Mungu imefunikwa na ule ukungu, na kila wakati unapoingia katika ule ukungu unaingia katika uwepo wa Bwana. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umekosea namna gani, kitendo chako cha kuingia ibadani, hata kama hutaomba msamaha, Mungu anaiona nia yako iliyokusukuma ukaja ibadani. Tangu wakati ule nilikuwa revived. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimejifunza sana, nimejifunza sana. Nakumbuka tangu mwaka 92 Septemba 12 nilipookoka, ninaweza nikahesabu Jumapili ambazo sijaenda kanisani. Naweza nikazihesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikazihesabu. Naweza nikahesabu tangu mwaka huu umeanza Jumatatu ambazo sijaja kwenye maombi hapa. Naweza nikazihesabu. Bwana asifiwe sana. Naweza nikazihesabu. Lakini wewe uwezo ukazihesabu Jumapili ulizokuja ibadani. Anaweza akazihesabu alizokuja, ila ambazo hakuja hazikumbuki kabisa. Bwana ni nyingi mno. Kwa hiyo kama huna sababu, hebu mgeukie jirani yako mwambie kama huna sababu. Watoto sio sababu ya kutohudhuria ibada. Kazi sio sababu. Wengine wanasema nataka kufua. Kwa hiyo una nguo nyingi kiasi kwamba Jumapili ndio siku ya kufua asubuhi. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona nguo zinakuwa shida, ukimaliza kuivua usiku, ifue. Utaona mzigo wa kufua utaishi. Kwa hiyo kila ukivua tu usiku unaifua, unaianika, haitakusumbua. Nguo haitakuwa usumbufu. Bwana asifiwe sana. Mimi niliwatengeneza watoto wangu hao. Waulize watu akina Deborah na akina Dorcas, hata Destiny. Leo Destiny ndiye mtoto anayetuamsha Ndiyo mtoto wa kwanza. Yaani ukimaliza we kuvaa unashuka chini, unataka kuja ibadani, unamkuta pale chini sebleni anakusubiri, anasema baba naondoka na wewe. Mchalo ni shahidi, Geoffrey ni shahidi, Diogene ni shahidi. Kila siku nikishuka hapa nashuka na Destiny. Alishajiandaa mwenyewe, alinyosha saa ngapi sijui, huwa analala amenyosha. Amelala ananyosha. Lazima alale amenyosha, amejiandaa. Ana wadogo zake wale wakina Diva wanakuja kututembelea nyumbani pale na wanalala wakati mwingine siku za Jumapili kama leo wanakuja tayari, unakuta alishawaamsha, amewaandaa, aliwasha ita saa ngapi, wameoga saa ngapi, hawajui, ameshawavalisha wote. Nikishuka chini ninawakuta. Leo nimeshuka nao hapa watatu wote. Na hakuna mtu aliyewaandaa isipokuwa Destiny ndio aliwaandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama unashindaje kuelewa kuandaa watoto wako? Na niambia watoto wananichelewesha ibadani. You are not serious. Destiny ni mtoto wa miaka 11. 11 years. Mtoto wa miaka 11 anakushinda ibada. Kwa hiyo ni nidhamu tu unayoijenga katika ibada yako. Na kwa sababu hujamthamini Mungu kiasi cha kwamba kuhatarisha, kusacrifice, huoni sababu ya kuwa ibadani. Na ndio maana huoni hata shida ukija ukakuta tuna ibada ya sifa na kuabudu ilishaanza, mhubiri anakaribia kuhubiri, huoni shida kabisa, kwa sababu ndio thamani uliompa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Whatever you value, you will give it. Utakiheshimu, utakithamini. Chochote unacho ambacho unakithamini utakipa nafasi, utakipa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa? Tuko sawa? Jamani, sema hizi ni hekima tu za pastor. Sema tena ni hekima za pastor. Kwa kuwa kazi unaithamini sana kuliko Mungu wako, ndio maana huwezi ukachelewa kazini. Kwa kuwa biashara unaithamini sana kuliko Mungu wako, ndio maana unaweza ukawahi sana katika biashara yako kuliko kanisani. Unachokithamini utakipa muda. Bwana asifiwe sana. Mimi nyumbani siwezi kukaa nje ya nyumbani kwangu zaidi ya saa 12:30. Lazima niwe na sababu. Na ikifika saa 12:30 lazima niinue simu yangu, nimpigie mke wangu, nimwambie aise, nimechelewa. Hebu nipe kama nusu saa, nipe lisali moja nitakuwa hapo nyumbani. Kwani namthamini, namheshimu. Yaani simchukulii poa tu. Sasa ni saa 2, saa 3 ataelewa tu. Mungu ataelewa tu, ataelewa tu. Si anaelewa tu, anaelewa tu. Oh mchungaji, Mungu unajua mimi sina usafiri mimi mwenyewe. Tangia 92 sikuwa na usafiri. Mimi usafiri ule wa kwangu kabisa nimeanza kuwa nao 2006 na nilikuwa sichelewi ibadani. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna watu wanasema ni siku nikipata gari nitawahi. Kama unachelewa kabla hujawa na gari, hata ukilipata utachelewa mara mbili. Kwa sababu unajua hapa dakika 5 tu nawahi. Kwa hiyo unachelewa kabisa, utachelewa mara mbili, nakuhakikishia. Ni kama wale wanaosema mimi nitaanza kutoa siku nikiwa na hela. Kama huwezi ukatoa sasa, ukiwa na hela huwezi ukatoa kabisa. Sasa twende katika leo. Leo nataka nizungumze the giving of faith, utoaji wa imani. Chochote usichoki, nilikwambia wakati naanza nilisema hivi, katika ufalme wa Mungu huwezi ukaishi bila kuwa na imani. Na kama huna imani huwezi ukafanya jambo lolote la kimungu. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11:6 anasema maneno haya. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu yeyote anayemwendea Mungu kwanza lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba yeye Bwana huwapa thawabu wale wanaomwendea. Kwa hiyo lazima uamini, lazima uamini. Na vivyo hivyo hata katika utoaji ni lazima uwe na imani katika kutoa. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 19. Ili andiko wengi sana mnapenda kulisema, lakini ili andiko limebeba siri kubwa sana ya kiimani. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 19. Vijana wengi na washirika wengi sana wa MTBC mnalijua hili. Linasemaje? Na Mungu wangu atawajaza kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Nataka nizungumze leo utoaji wa imani au kutoa kwa imani, giving by faith, kutoa kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kama huna imani huwezi ukatoa. Kwa sababu mwanadamu Anatoa kutoka katika misukumo miwili. Mwanadamu yeyote anatoa kutoka katika misukumo mingapi? Anatoa au kutoka katika msukumo wa hofu au katika msukumo wa kumwamini nani? Mungu. Na kila utoaji wa mtu unasukumwa na hivi vitu viwili, au hofu au kumwamini Mungu. Na ukimwona mtu, mara nyingi sana wanaotoa kwa hofu wanasubiri watishwe, wanasubiri waogopeshwe. Nianze kukwambia, unajua ulivyo navyo Mungu ndio kakupatia, na usipomtoa hivi Mungu akiamua kuviondoa leo huwezi ukajua utakuwa maskini. Sasa mtu anaweza kutishwa na kuogopeshwa hivyo, kwa hiyo anaogopa kuwa maskini, ndio maana anatoa. Lakini nazungumza leo, nataka nizungumze na wewe utoaji wa imani. Paulo anawaandikia Wafilipi hapa, anasema and my God shall supply. Yani anayetoa Mungu wangu atawajaza. Kwa Kiingereza, Kiswahili akisemi vizuri. Kwa Kiingereza anasema my God shall supply, ya kwamba na Mungu wangu atawapatia. My God shall supply all needs. Mungu wangu atakutana na kila uhitaji mlio nao kwa kadri ya utajiri alio nao ulio katika Kristo Yesu. Hebu sema pamoja nami, Mungu wangu atakutana na kila uhitaji nilio nao
Utajiri nilionao
kwa kadri ya utajiri ulio katika Kristo Yesu.
kwa kadri ya utajiri ulio katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo Mungu wangu ndiye anayekutana na uhitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa sentensi hii imebeba mambo makubwa sana ya kimsingi. Jambo la kwanza ambalo sentensi hii imebeba au andiko hili limebeba ni hili ya kwamba chanzo cha kubarikiwa kwangu, chanzo cha kukutana na mahitaji yangu ni Mungu wangu, sio nguvu zangu. Mungu ndio chanzo cha kuleta baraka katika maisha yangu. God is the source of my supply. Kuna watu wanaamini, wanajua kwa kuwa nimefanya kazi kwa nguvu ndio maana nina hela. Kwa kuwa nimesoma sana ndio maana nina hela. Kwa kuwa nimetoka katika familia iliyo nzuri ndio maana nina hela. Kwa kuwa baba zangu na mama yangu walifanya kazi miaka hiyo ya nyuma, wametuletea utajiri mkubwa sana. Hao wanaamini katika kwamba mwanadamu ndio chanzo cha mafanikio yao. Wewe unaamini nini? Bwana asifiwe sana. Hata mimi mara nyingi sana nikiwa nazungumza kanuni za mafanikio, kuna kanuni mbili za msingi sana nazungumza. Moja, kanuni ya kufanya kazi, lakini kanuni ya kufanya kazi kwa bidii ya pili. Kwa hiyo kuna wakati kweli tunahitaji bidii, kuna wakati kweli tunahitaji kufanya kazi, lakini nataka uelewe ni hiki ya kwamba chanzo cha mafanikio yetu, chanzo cha baraka zetu ni Mungu. Kwa maneno mengine ninachosema, kila ulicho nacho ni matokeo ya Mungu kuamua uwe nacho. Na ndio maana kuna watu mmesoma sawa pamoja nao, kuna watu mmezaliwa mwaka mmoja pamoja nao, kuna watu mmetokea eneo moja la kijiografia, lakini hawana vile ulivyo navyo wewe. Kwa nini? Chanzo cha mafanikio yako sio kule ulikotoka. Chanzo cha mafanikio yako sio elimu ulionayo. Chanzo cha mafanikio yako sio juhudi katika kazi ulionayo. Chanzo cha mafanikio yako ni kwa sababu Mungu ametaka uwe navyo. And my God shall supply all my need. Mungu atakutana na mahitaji yangu. Mungu ndiyo chanzo chako. Na ukishakuwa na ufahamu huu kwamba sasa Mungu ndio chanzo cha mafanikio yangu, inajenga imani ya kumwamini Mungu, kwa sababu kwamba kumbe leo nina hela hizi kwa sababu Mungu ametaka niwe nazo. Kumbe leo nina gari hili kwa sababu Mungu ametaka niwe nalo. Leo nina nyumba hii kwa sababu Mungu ametaka niwe nayo. Leo nina maisha haya kwa sababu Mungu ametaka niwe nayo. Hiyo inakujengea imani ya kumwamini Mungu ili uweze kwenda na kumtolea tena Mungu. Ila ukijua kwamba nilifanya kazi kwa bidii ndio maana nina hizi hela, unaweza ukaanza kujiangalia, inawezekana sina nguvu za kufanya kazi tena kwa bidii hivi kesho, hebu ngoja nizizuie nisitoe. Na hicho ndicho watu wengi mnafanya. Unadhani ulivyo navyo ni kwa sababu ya juhudi ulizozifanya. And my God shall supply all of my needs.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza lazima uelewe ya kwamba chanzo cha ulichonacho ni Mungu. Cha pili ambacho lazima haya maneno yanachosema and my God, Mungu wangu atanijaza na kila ninachokihitaji. Cha pili ni kuelewa kwamba Mungu ana store. Mungu ana gala ambalo ili gala lake halipungui kwa sababu ya mahitaji watu walionayo, ila gala lake limedumu kuwa limejazwa. Kwa hiyo kutoka katika gala lake ndiyo Mungu anatoa. Narudia, Mungu ana gala, gala lisilopungua ambalo kutoka katika hilo gala ndio anakupa kila unachokihitaji. Kwa hiyo anaposema na Mungu wangu atawajaza, hawezi akawajaza kama hana gala. Ana gala, ndio maana anaweza akawajaza. Kwa maneno mengine, chochote unachokihitaji Mungu ana gala ambalo ndani ya gala lake hilo hivyo vitu vipo. Kama ni gari, ana gala la magari, ana gala la chakula, ana gala la nguo, ana gala sijui la fedha, ana gala la vyote ulivyo navyo unavyotaka wewe. We taja, ana gala la watoto, ana gala la waume, ana gala si... My God shall supply all of my needs. Mungu wangu atawajaza. Kwa hiyo ukishajua chanzo ni yeye, namba mbili, gala lake limejazwa, kumbe siogopi kila alichonipatia, ninaweza nikakitoa kwa sababu gala lake limejaa, anaweza akakirudisha tena mikononi mwangu. Bwana asifiwe sana. Na anasema hivi, anasema katika hiyo Wafilipi 4:19, anasema hivi, na Mungu wangu atawajaza kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kwa hiyo Mungu ana utajiri, ndio maana anaweza akatupatia. Anasema katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo hii kanuni ya kuwajaza inafanya kazi ndani ya walio katika Kristo. Yaani the moment umeokoka, Mungu ana utajiri wa kukupa chochote unachokihitaji. Sasa kama Mungu anaweza akanipa chochote ninachokihitaji, nini kinanizuilia nisimtolee Mungu? Bwana asifiwe. Hofu, mashaka, wasiwasi, kudhani ya kwamba nitaishiwa, kudhani ya kwamba nitafukuzwa nyumba, kudhani ya kwamba nitakosa karo na vitu jinsi hivi, ndivyo miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya kwamba nitaishiwa, kwamba nitakuwa maskini. Hivi ni miongoni mwa pressure zinazotugandamiza na kutufanya ngoja nilimbikize, ngoja nijiwekezee kesho, nione kama kesho nitavuka. The moment ukishaanza kuona unaweza ukahusika na kesho yako, umemtoa Mungu kwenye hiyo equation, umemtoa Mungu katika huo mlinganyo. Na nataka nikwambie, daima lazima utateseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu wangu atawajaza na kila mnachokihitaji katika maisha yenu. Kwa hiyo msukumo wa kutoa siku zote unazaliwa katika imani hii kwamba tunamtolea Mungu kwa sababu ndiye ndio amenipa. Kila nilicho nacho ninamtolea Mungu kwa sababu yeye Mungu ndiye anayefanyaje? Mungu ndiye anayenipa, sio nguvu zangu, sio uweza wangu, sio akili zangu. Kama nikizungumzia habari ya wachungaji, wachungaji wako wengi lakini hawana maisha nilionayo. Kama nikizungumzia habari za wafamasia, wafamasia wako wengi hawana maisha nilionayo. Kama ukizungumzia watu walio na masters katika business administration, wako wengi lakini hawana maisha nilionayo. Kwa hiyo sio masters nilionayo, sio degree nilionayo, sio sijui nini nilicho nacho, ninacho kwa sababu Mungu ametaka niwe nacho. And my God shall supply all of my needs. Mungu wangu atakutana na kila uhitaji nilionao. Kwa hiyo siogopi kumtolea kwa sababu Mungu wangu atakutana na kila ninachokihitaji. Jamani, kuna mzunguko wa utoaji. There is a cycle. Si ndio mzunguko eh? There is a cycle of giving. Wakulima watanielewa. Na najua saizi wengi mmelima. Haleluya. Kanuni ya kulima iko hivi: nikichukua mbegu zilizojaa mkononi hapa, ninaenda kuzipanda. Nikizipanda kwa kawaida ninavuna zaidi ya mbegu nilizozipanda, si ndio? Kwa hiyo nimepanda alafu ninavuna. Kwa hiyo mwakani siwezi kusema sipandi tena, ila nitaenda kuvuna katika lile shamba.
Ili nivune mwakani, kama nilipanda hivi sasa nachukua kisado naenda kupanda. Nikipanda ninavuna magunia mawili matatu. Mwaka unaokuja sema nachukua ndoo naenda kupanda, nitavuna tani moja. Mwaka unaofuatia nasema nitachukua gunia naenda kupanda, nikilipanda gunia navuna sijui tani ngapi. Kwa hiyo ili namna pekee ya kuongeza kiwango cha kitu nilicho nacho ni kuongeza kiwango changu cha kupanda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanuni ya Mungu iko hivyo ya kwamba kwa kadri ya utoaji wako Mungu anakupa kipimo hicho hicho kikiwa kimejaa, kimeshindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika. Ni jukumu lako kujua katika alichopewa kiasi gani tena nipande ili nivune tena. Uwezi ukasema nilipanda mwaka jana, mwaka huu sivuni, ila nitaenda katika shamba nikavune. Haiendi hivyo. Oh, mchungaji, unajua nilishatoaga sana. Sawa, ndio maana una baraka ya uhai, ndio maana una baraka ya uzima, ndio maana maisha yako yamefika hapo ulipofika, kwa sababu umetoa sana. Acha kutoa sasa hivi uone. Na kuhakikishia, si ulishatoaga? Ili niongeze mavuno yangu lazima niendelee kupanda. Nikipanda ninavuna, nikipanda ninavuna. Wewe ndio unaweka ukomo wa aina ya vitu ambavyo utavipata. Wewe ndio unaweka ukomo wa aina ya mavuno ambayo unayataka. Tangu siku ulipoona uchungu wa kuitoa noti ya 10,000, uliweka ukomo wa aina za noti za 10,000 utakazozipata. Na kuna watu hawajawahi kutoa 10,000. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha hapo mbele jinsi ambavyo sadaka huwa inazungumza. Nitakuonyesha tangu ulipoweka ukomo ukasema mimi kuanzia leo sadaka yangu ni shilingi 20,000, ulijiwekea ukomo wa mavuno ya kupanda. Yaani ni kama vile mtu anasema mimi kupanda kwangu mwisho kisado cha mahindi. Uwezi ukavuna zaidi ya mbegu ulizopanda. Hii ni kanuni ambayo haipingiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11. Nikurudisha hapo. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 11. Katika kila matunda ulionayo kuna mbegu ndani yake. Geukia jirani yako mwambie, katika kila matunda ulionayo, katika kila pesa baraka uliyoishika mkononi mwako kuna mbegu ndani yake. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 anasema hivi, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Kwa hiyo ndani ya kila tunda ulionalo kuna mbegu ndani yake. Sasa watu huwa wanakula mbegu na tunda. Yaani kwa lugha nyingine ya Kibiblia nitakwambia hapo, wanakulaga mbegu na chakula. Lazima ujue katika hii nilichokishika mkononi mwangu, mbegu ni ipi na chakula ni kipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 6. Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Nazungumza imani katika utoaji. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Leo nataka maandiko yazungumze nanyi wenyewe. Anasemaje? Tusome wote kwa pamoja. Anasema msidanganyike. Hebu mwambie yako, mwambie usidanganyike. Kama kuna watu walikwambia unatoa sana, hawa wanataka kukupotosha. Sikiliza, anasema msidanganyike. Mungu hafanyaje? Mungu hafanyaje jamani? Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unashangaa shangaa kwa nini unapataga malipo ya noti za 500 500. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unashangaa kwa nini unashikaga 10,000 10,000 tu. Chochote apandacho mtu ndicho anachovuna.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unashangaa kwa nini wewe una furaha? Kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kutoa furaha kwa watu wengine. Ukipanda furaha kwa watu wengine, Mungu lazima akupe furaha. Ukitegemeza maisha ya watu wengine, Mungu lazima ayategemeze ya kwako. Mungu hadhihakiwi. Watakatifu wapendwa wa Mungu, Mungu afanyaje? Hadhihakiwi. Kuna watu wanadhani wanapotoa wanamsaidia Mungu. Utoaji haumsaidii Mungu, utoaji unamsaidia anayetoa. Kwa sababu wewe ndio unaamua kiwango cha baraka unachokitaka. Kila wakati unapotaka kutoa sadaka, jiulize unaitoa kwa sababu gani? Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyaje. Angalia mstari wa 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Angalia maisha ya watakatifu wa Mungu, tunapanda wapi? Maana Biblia inasema mahali fulani pia, pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Wengi wetu tunachukua muda mwingi sana kuwekeza katika miili yetu. Anasema tukiwekeza katika miili yetu tutavuna nini? Uharibifu. Bali yeye apandaye katika roho yake, katika roho atavuna uzima wa milele. Niliwachekesha asubuhi nikawaambia wiki hii juzi sijui nilikuwa napitia mitandao ya kijamii afu nikaona kale ka sentence kalikoandikwa kule, nikakatupia kule kwenye magrupu niwachekeshe kidogo, ambako kalikuwa kanasema hivi: vipi ukifika mbinguni kiwango cha sadaka ulichotoa ndicho Mungu anasema kula sadaka zako kitakutosha? Nikawa najiuliza tu, mimi mtu wa kutoa sadaka 500 500. Hey, kuna Jumapili 52 kwa mwaka, si ndio? Eh? Kwa hiyo nimetoa 500 500 mara 52 ni shilingi ngapi? Jamani, 500 500 mara 52 ni shilingi ngapi? Shilingi 20,000 na ngapi? Shilingi 26,000. Alafu nimefanya hivyo kwa miaka yangu 30. 26 mara 30. Tuseme basi, tuseme tu ni 30,000 mara 30. Ni ina maana nimekusanya shilingi ngapi? 900,000. Kwa hiyo miaka yangu 30 yote chakula changu Mungu ananiambia kula 900,000 zako. Alafu sasa hapo bado tuna milele. Oh, haleluya. Yaani hata akiijaza akaishindilia ikasukwasukwa, utaishi mbinguni kama omba omba. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele. Wewe unapandaga wapi? Ni kwenye nguo tu? Ni kwenye viwanja tu? Ni kwenye magari tu? Kuna watu leo, mama pasta, wakipata hela cha kwanza wanachowaza ni kubadilisha simu. Sema anazungumza na mimi. Cha kwanza anachokiwaza kiatu. Cha kwanza anachokiwaza kwenda kusuka nywele nyingine. Kuna watu wakina mama hawawazagi fungu la 10 kwanza, anazungumza mshahara wa mwisho wa mwezi, nikabadilishe kwanza nywele za mwezi unaofuata, alafu ndio sadaka ije baadaye. Leo mtaangalia chini sana. Na mimi nilimwomba Mungu na nilijipanga. Haleluya. Nazungumza utoaji wa imani. Shida umejiwekea kiwango, limit, kikomo cha kuziona baraka za Mungu, kwa sababu umeona unafanya kwa nguvu zako, kwa sababu wewe ndio chanzo cha baraka zako, wewe ndio chanzo cha kuinuliwa chako. Ulichonacho ni kwa sababu ulifanya kazi, ulichonacho ni kwa sababu ya connection na network ulionayo. Kwa hiyo hakuna namna yote ya kumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza akafanya miujiza katika maisha yako, ila unajua kama hii kazi sitalipwa mshahara wa mwisho wa mwezi, maisha hayataenda. Ninataka nikuhakikishia kwamba unaweza usilipwe mshahara wa mwisho wa mwezi na maisha yataenda. Mstari wa 9 anazungumza maneno haya: Tena tusichoke, hebu mwambie yako, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Angalia maandiko haya, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 15. Yamenifungua macho yangu sana leo. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 15. Twende pamoja nami. Uko pamoja? Uko pamoja nami? Nazungumza utoaji wa imani. Utoaji wa imani unaanza kwa kumuona Mungu kama chanzo cha maisha yetu, na ya kwamba yeye ndiye ananipatia nilicho nacho, na kutoka katika alivyonipatia mimi ninamrudishia. Ninapomrudishia anaongeza kiwango changu cha baraka kinachokuja katika maisha yangu. Kama sirudishi, hawezi akaongeza kiwango cha baraka katika maisha yangu. Anasema hivi, lakini nasema neno hili. Neno gani? Apandaye haba anavuna nini? Wewe nikutafsirie. Apandaye kidogo anavuna kidogo. Lakini nasema neno hili, apandaye kidogo atavuna kidogo, anayekipanda kingi au kwa ukarimu atavuna kwa. Wewe unapandaje? Oh, mchungaji, unajua mimi sina kipato kikubwa sana. Sijazungumza ukubwa wa kipato. Nimezungumza unapanda kwa ukarimu katika udogo wa kipato ulicho nacho. Mungu akitusaidia leo, muda ukiniruhusu nitakupeleka. Kuna mama mmoja katika Biblia ambaye yeye alitoa senti 2. Kuna watu inawezekana walitoa mamilioni ya fedha, lakini yeye alitoa senti 2. Senti 2 ilikuwa inaonyesha ukarimu alionao katika Mungu, maana ndicho alichokuwa nacho pekee. Swala sio nini unatoa, swala ni nini umebakiza baada ya kutoa. Mchungaji, mimi nampenda Mungu. Safi sana. Umebakiza nini baada ya kutoa? Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 7 maneno haya, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Utoaji haipaswi kuwa jambo la kulazimisha, inatakiwa kuwa jambo la kumpenda Mungu, jambo la kumwamini Mungu ya kwamba Mungu atanipeleka katika kiwango kingine tena cha baraka na maongezeko na mazidisho. Simpatii Pastor Dickson kwa sababu sio Pastor Dickson ananibariki, sio Pastor Dickson ananiongezea. Na wengine mmepotea, nitazungumza hapo mbeleni, japokuwa ina ukweli, lakini pia wakati mwingine haina ukweli ndani yake, ya kwamba nikimpatia atakula. Wakati mwingine kweli udongo unaweza ukaamua, lakini maadamu hiyo kazi wewe ulipanda kwa lengo la kwamba kazi ya Mungu iende mbele, ulipanda katika udongo huo, Mungu anaangalia intention yako, sio intention ya mtumiaji. Mungu anaangalia lengo lako, sio lengo la mtumiaji. Mimi Pastor Dickson naweza nikatumia vibaya mnachoniletea, lakini haitazuia baraka kuja kwako. Maana wewe ulipotoa hukumtolea Pastor Dickson, ulitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa huzuni. Wakati wa sadaka sio wakati wa huzuni, wakati wa utoaji sio wakati wa huzuni, ni wakati wa kujua, oh haleluya, ule wakati wa kwenda kwa aliye na kila kitu ndio umefika. Ninampelekea hiki kidogo nilicho nacho, nikiamini ya kwamba yeye atakijaza, atakisukasuka, atakishindilia, atakimwagike, anirudishie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakati wa utoaji. Mstari wa 8 anasema maneno haya. 8 anasema hivi, na Mungu anarudia tena yale ya Wafilipi, na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki, my God, ili ninyi mkiwa na riziki na mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mungu anatujaza ili tupate riziki, tupate kipato, tupate mshiko, tupate fedha, tupate mali, tupate utajiri. Mungu anatujaza Ili tuweze kufanyaje? Ili tuweze kutenda kila tendo jema. Tendo jema lipi? La kutoa kanisani. Tendo jema lipi? La kutoa kwa maskini. Tendo jema lipi? La kutoa kwa wahitaji. Tendo jema lipi? La kutoa kwa wajane, wa yatima. Tendo jema lipi? La kubariki maisha ya washirika wenzangu. Tendo jema lipi? La kujenga makanisa. Tendo jema lipi? La kuhubiri injili kwa fedha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema maneno haya, angalia pale. 9 anasema hivi, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kuna watu wanapokuona unatoa sadaka wanajua kwamba umetupa, na wengine wanaweza wakakucheka, lakini Mungu anajua umetapanya, haki yako itakaa milele. Yaani baraka yako, muujiza wako utakaa milele. Bwana asifiwe sana. Angalia mstari wa 10 anasema hivi. Sasa hapa ndipo napapenda. Angalia anasema, na yeye Mungu anayempa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa hiyo Mungu anapompa mtu siku zote huwa anampa vitu viwili, anampa mbegu kwa ajili ya kupanda na mkate ili uwe nini? Uwe chakula. Pastor, maana yake ni kila baraka. Nichukulie sasa baraka ya kifedha, maana nazungumzia utoaji. Kila baraka ya kifedha ninayoipata ndani yake kuna mbegu na kuna chakula. Matatizo yako yalianzia ulipokula mbegu na ulipokula chakula. Maana kesho unataka tena, hamna mbegu, zilishaliwa. Niseme maneno magumu? Niseme na ninyi? Mko tayari? Wamama, sio kila fashion inavaliwa mjini na wewe lazima uvae, kwa sababu inaweza ikakufanya ule mbegu na chakula. Sio kila nywele zinazosukwa mjini na wewe lazima usuke, kwa sababu zitakufanya ule mbegu na chakula. Sio kila maisha watu wanayoishi ni maisha ya kutamani, maana yatakufanya ule mbegu na chakula. Na hii ndio shida kubwa. Pastor Dickson kavaa suit na mimi naenda kushona suit. Ile nguo kama aliyoshoona Pastor Dickson na mimi wiki ijayo naivaa. Wewe huwezi ukajua mimi hizi nyingine ni sadaka. Nimekaa zangu pale ofisini, mtoto anakuja ananiambia, Pastor leo umependeza. Hiyo umeshona wapi? Shona na nyingine. Wewe unaniona Jumapili ijayo nimekuja na nguo nyingine, unasema lazima nishone. Mimi sadaka. Oh, nataka simu kama Pastor Dickson. Nyote ni mashahidi. Mimi nina miaka 8 sasa hivi, sijui 9, sijanunua simu. Miaka 8. Ile ya kwanza walinipa nikakaa nayo miaka 7. Juzi wamenipa hii, sijui nitakaa nayo miaka mingapi. Hizi zote unaona simu kama Pastor Dickson, naenda kwa mwenzako sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Viatu unaona nimevaa hapa kanisani mimi mama, watu wanasema yule ni mchungaji wetu, hawezi akasema pale madhabahuni akiwa na kiatu kimekaa hivi, wananivalisha pale. Nina mapea mengine ya viatu hata sijavaa, yako pale nyumbani. Mpaka juzi Deborah Dorcas ananiuliza, nani Destiny ananiuliza, hiki utakivaa lini? Na hiki utakivaa lini? Sadaka. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dada mwingine unamwona huku mjini analibuzi huko, limme la mtu ndio linamweka mjini. Sasa nataka kuwa kama dada fulani anavyotembea hivi, mwenzako yule analimtu, wewe nimekufanya umekula mbegu chakula. Mwambie jirani yako usile mbegu, usile na chakula. Biblia inasema hivi, utaua na kuridhika.
Kwa hiyo lazima uwe na utauwa na kuridhika. Bwana asifiwe. Kwa nani alikwambia ukitembea kwa miguu utakufa? Mpaka ujiue, ule na sadaka, uibe na fungu la 10 kwa sababu unataka kununua gari. Kwa hiyo yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, anasema hivi, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Yaani Mungu anachotaka akikupa mbegu mwaka huu ukishazipanda zikiongezeka, amekuongezea, ongeza kupanda kwako. Kwa maneno mengine, ni marufuku kwako kama mtakito wa Mungu kukaa na kiwango kimoja cha sadaka miaka nenda rudi. Ongeza kiwango chako cha mbegu. Na usitoe kwa emotion, usitoe kwa misisimuko. Sisi nataka watu 20 ambao watapanda mbegu za kwenda Marekani mwaka huu. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Nina tiketi yako ya kwenda Marekani na visa yako. Umeingizwa magrini. Bwana asifiwe. Sisemi usiongeze hivyo wala usiwatie watumishi wa Mungu hivyo. Ila jenga utaratibu wa kuongeza kiwango chako cha mbegu. Mtu anakuja kukuambia kuongeza mbegu mwezi wa 7 wakati wa jua, utavunaje? Wewe unatakiwa kujua majira sahihi ya kupanda, uongeze mbegu zako. Mtu anasema, hey, mchungaji, nimetoa sana mwezi huu. Ila ulihamasishwa, ila ulikuwa unalipa madeni ya fungu la 10 ya miezi 4 ambayo hukutoa. Maana una miezi 4 haijatoa. Alafu mtu kaja kukwambia toa milioni 1. Ukiangalia kila mwezi ulikuwa unatoa, unataka kutoa fungu la 10 la 250,000, 250,000, umekuja na milioni 1. Unasema mwezi huu nimetoa sana. Hujatoa sana, ila umelipa madeni ya miezi 4 ambayo hukulipa. Oh, hallelujah. Sema naelewa. Sema tena naelewa. Jamani, sifundishi haya kwa sababu nahitaji hela. Mimi nakufundisha kanuni ninazoziishi. Mimi si wale wachungaji ambao wanakuambia kitu fulani ambacho yeye hakifanyi. Mimi nafanya, maisha yangu yako hivyo. Na ukizungumza watu ambao wanatembea katika baraka ya kimungu, mimi najiamini na naamini ni miongoni mwa watu wanatembea katika baraka ya kimungu, kwa sababu nimemwona Mungu. Miaka 20 iliyopita mimi meza yangu ya kulia ilikuwa meza ya plastiki ya viti 4 vya Coca-Cola. Ndio meza yangu ya kulia. Nakumbuka kijana mmoja aliingia akanicheka kweli, sina kochi. Huyo mtu nyumba tuliyopangisha alijenga nyumba yake nzuri, akaacha karibia makorokocho mengi humo ndani. Moja kati ya vitu vyote tuachia carpet hapo ndani. Kwa hiyo makochi yangu yalikuwa ni carpet. Mke wangu akaenda tukatengeneza vimito mito vya kukaa hapo chini. Kwa hiyo wageni wakifika tunawakalisha hapo wapi? Meza ya Coca-Cola ambayo nilipewa na baba yangu. Amefunga kioski cha soda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa wenyewe watu? 2015 mimi nimeingia kwenye nyumba haina madirisha, haina umeme, haina maji. Siku ya kwanza naingia na Debora, anaona vivuli vya watu vinatembea vile vile vivuli vya watu. Anasema hilo linanifuata, linanishika hilo. Kwa sababu tunatumia star ya Chemli na hajawahi kuona taa ya Chemli. 2015. Na ni 2005 hapo. 2005 hapo juu, juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe unaniambia nini habari za Mungu kukubariki, habari za Mungu kuinua? Mimi ni ushahidi unaoishi. Ni ushuhuda. Unataka ushuhuda mwingine upi? Kanisa hili tumeanza lilikuwa inaitwa Banda la Mbuzi. Kila mtu akipita wapi pale Banda la Mbuzi, mabati tu yamekaa hivi. Ndio kanisa letu la kwanza. Wanaita Banda la Mbuzi hapa. Hapa tulipo ndio ilikuwa kanisa zima. Yaani kuanzia pale media walipo mpaka chuma hii. Hili ndio kanisa zima limekwisha. Ofisi ya mchungaji ilikuwa hapa, na hapa ndio nilikuwa nimeweka meza yangu ya kuonea wagonjwa, watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Wewe unaniambia nini habari za kubarikiwa? Kiti changu na mama mchungaji tulikuwa tunakaa hapa.
Hapa ndio viti vyetu vilikuwa vinakaa, tunaangalia madhabahu hapo. Lile lingazi mnalolitumia lile kupandia huku juu ndio ilikuwa stendi zetu za spika. Tumeweka spika huko, tumefungia spika, maana hakuna milango, mtu anaweza kaingia sana wakati wote akabeba spika akaondoka nayo. Kwa hiyo tunazifungia kwenye makufuri. Wewe unaniambia nini? Mungu hawezi kubariki? Mungu anainua. Naweza nikahesabu mara kadhaa ambazo nimetoka nyumbani kwangu Rau kwa mguu kuja hapa kuhubiri na kurudi, kwa sababu sina mafuta kwenye gari. Mboga yetu ya chakula tulikuwa tuna aina kadhaa za kupika maharage. Ndio ilikuwa mboga yetu. Leo tunayabadilisha kwa nyanya, kesho tunabadilisha kwa kitunguu saumu, kesho kutwa tunayakaanga, vitunguu vinakuwa vya brown tunaweka kwenye maharage, sijui nini. Yaani tulikuwa na aina nyingi za kupika maharage kwa sababu ndio ilikuwa mboga pekee tunayoiweza. Nilikuwa na daftari mimi kwa Mangi ambalo nikienda kuchukua chumvi anaandika, sukari anaandika, kipato chochote cha hela nikipata narudisha pale, kimeisha. Tunaanza tena daftari ukurasa mwingine. Kwa hiyo sikwambii maisha ambayo sijaishi. Ninajua nini maana mtu akiniambia nimeishiwa na sina sadaka. Ninajua. Ninajua karo ya mke wangu namna ilivyo ngumu kulipa. Nilikuwa nalipa karo ya shilingi 600,000 inanitoa jasho. Leo 600,000 naweza nikaenda mahali na nikaila yote siku moja, fyu, mlo mmoja fyu. Alafu ninatoka namwambia mke wangu hata sijashiba. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninaona anasa kuingia supermarket mimi. Wakati huo Moshi hatuna supermarket kubwa. Nakumbuka siku ya kwanza nimeingia supermarket alikujaga Pastor Dennis Gamuya. Ndio alikuja kwa mara ya kwanza Pastor Dennis Gamuya akahubiri hapa ujumbe. Ndio kwa mara ya kwanza nikaingia supermarket, sijui nilikuwa na shilingi 5,000, sijui shilingi ngapi, na kikapu ndio nikachukua, sijui ninunua, sijui ni mkate, sijui na nini. Nika transform my mind. Nikasema kuanzia leo mimi nitakuwa nanunua supermarket. Nikasema soko letu kubwa la kununua semi ni baya, mpaka leo ninanunua Mbuyuni. Ndio lilikuwa soko letu. Nikaanza kubadilisha, nikasema nitahama na Mbuyuni nihamie na soko la kati. Maana nilikuwa nikiingia pale nikiona nyanya zinapimwa kwa kilo, naona anasa. Karoti zinapimwa kwa kilo, mimi naona anasa. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Lazima uelewe ndani ya kila Mungu anachokupatia ndani kuna mbegu na ndani kuna chakula. Lakini nimejifunza kanuni moja, kumfanya kuwa Mungu wa kwanza katika ufalme wake. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Nilimweka Mungu wa kwanza, nilimwamini Mungu wa kwanza. Hakuna wakati watu walisema kuna mchango kanisani, wala ninakiona kitu kikubwa cha kimungu ndani yangu, nikasema sina fedha ya kufanya. Nilifanya kwa udogo nilionao, nilifanya kwa uwezo nilionao, nilifanya na watu ambao Mungu ananiletea. Huwezi ukaamini, siku ya kwanza nilipojisikia jambo la ajabu, ninakuja kanisani ninapata mshirika wangu wa kwanza ananiletea cheki ya shilingi milioni 1, ndio fungu langu la kumi, fungu lake la kumi. Yaani nisema Mungu wangu, naweza nikapata mshirika anayetoa fungu la kumi la shilingi milioni 1. Oh haleluya. Oh haleluya. Yaani unaweza ukauliza hata wa timu niliyokuwa nayo, kila tukifika kwenye mahitaji ya kanisa tunaisubiri ile milioni 1 kama mpira wa kona ili uingie. Nyie hamuelewi ninachozungumzia. Nyie hamnielewi. Na alikuwa mwaminifu. Yaani anahakikisha kila mwezi, Dani atakwambia, kila Dani ndio alikuwa mhasibu wangu, anajua Dani vizuri sana. Ile shilingi milioni 1 tulivyokuwa tunaisubiri kutatua matatizo ya hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaniambia Mungu abariki. Alafu unaniambia leo umbali huu Mungu alionileta, eti leo nione haya, nione hofu kumtolea Mungu, najilipua tu. Oh, haleluya!
Anasemaje pale? Mungu anatupatia mkate na mbegu. Anasema na yeye awapae mbegu mwenye na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atawaongezea mazao ya haki yenu. Angalia mstari wa 11. Anasema hivi, sikiliza. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Sasa sikiliza, kwa nini tunahitaji Mungu atutajirishe? What is the reason why? Ni sababu gani inayomfanya Mungu akutajirishe? Ile Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu kwa kuwa ndiye anayewapa nguvu ya kupata. Sababu kubwa kwa nini Mungu anakutajirisha ni ili uwe na ukarimu wote. Ina maana Mungu akisensi huna ukarimu wote, anaondoa baraka hizo, anampatia mtu atakayekuwa karimu. Sasa wewe kafanya majaribio. Nikufundisha majaribio ya kufanya. Kafanya majaribio haya kuanzia leo stoi. Kafanya tu hilo jaribio. Ila ufanya for your own risk. Sije ukaniingiza mimi. Alafu utaona tu lile bomba. Mungu waga analihamisha bomba tap. Anampatia mtu ambaye mlikuwa mnamdharau kanisani pap. Alafu ghafla yeye anaanza kuwa financial pillar, supporter wa kanisa. Alafu wewe unashangaa. Nini kimetokea? Mbona sina pesa tena? Ulikuwa unapitishiwa ili uwe mkarimu. Ulipoacha ukarimu, Mungu anajua umefikia kikomo cha mbegu za kupanda. Kwa hiyo anamtafuta mtu aliye na njaa na shauku ya kupanda. Anapitisha bomba kwake sababu anajua zikija atazipeleka. Anasema maana ndiye akupa. Umenipelekea wapi? Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Yaani ninapotoa inamfanya Mungu apokee shukrani. Utoaji unaleta shukrani. Unapotoa maana yake ni kumwambia Mungu asante kwa kunifanikisha, asante kwa kunibariki. Nimetambua ya kwamba wewe ndio chanzo cha kunibariki. Unajua kuna wakati Mungu huwaga anakaa kwenye chombo cha sadaka. Sijui kama mlikuwa mnajua hili. Mchungaji umeipata wapi? Nitakusomea hapo kitabu cha Marko. Yesu alikaa kwenye chombo cha sadaka na Yesu alikuwa ni Mungu. Ile tabia hajaiacha. Anakaaga kwenye chombo cha sadaka, alafu anaangalia watu wanaotoa. Alafu anakuja Elizabeth anasema sasa na huyu vipi tena? Yaani yote niliyompatia ndio hii. Yaani unaniletea dhihaka, fedhea, matusi haya. Umeniona such cheap kiasi kwamba umeniona nini wa chini sana kiasi kwamba unaleta hiki. Bwana asifiwe. Mimi nawatazamisha tu the mind of God. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Hivi hiyo sadaka unayokuja kuitoa ndio shukrani yako kweli kwa Mungu kwa alichokufanyia? Unaweza ukasema hii ninapoitoa, Mungu ninakushukuru kwa kile ulichokifanya. Hiyo. Mimi sizungumzii wingi, nazungumzia ubora wa unachokitoa. Mstari wa 12 anasemaje? Maana utumishi wa huduma hii, kumbe utoaji ni huduma. Utumishi wa huduma hiyo iliyotajwa hapo juu, utumishi wa huduma hii huwatimizia watakatifu riziki zao walizopungukiwa.
Hauwatimizii watakatifu riziki zao tu walizopungukiwa, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kumbe nikianza kuyagusa maisha ya watu, watu wanaanza kumrudishia Mungu asante. Asante kwa kutuinulia Telesia, asante kwa kutuinulia Mambo, asante kwa kutuinulia Zablon. Mungu asante. Angalia jinsi alivyohusika na maisha yangu, amelipa kodi yangu ya mwezi huu. Mungu, narudisha sifa na utukufu kwako. Mpe maisha marefu Mungu, mtunze, bariki biashara zake, bariki watoto wake, kama vile alivyokutana na uhitaji wangu. Mungu kutana na uhitaji wake. Ndio maombi. Hiyo ndio nguvu inatufanya sisi wachungaji tuwaombee. Teddy anakuja hapa, ninamwombea. Bwana Mungu mbariki mtoto huyu. Tuseme leo anatoa 100,000. Mungu mbariki, wakati kipato chake ni shilingi milioni 1. Alafu kinafika milioni 10, Teddy anatoa 50,000. Wakati akiwa na kipato cha milioni 1 alitoa 100,000. Leo ana kipato cha milioni 10 anatoa 50,000. Pastor niombe. Kesho namuombea kipato cha milioni 20 anatoa shilingi 25,000. Niambie mimi napata nguvu wapi ya kumwombea? Niambie mbingu inapata nguvu wapi ya kuendelea kumbariki huyu mtu? Najaribu kuwatazamisha the mind of God, the kingdom economics, uchumi wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na Mungu anasema maana utumishi huu wa utoaji hauwatimizii watakatifu tu riziki zao walizopungukiwa, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi anazopewa Mungu. Kwa kadri tunavyogusa maisha ya watu, kwa kadri tunavyoligusa kanisa la Mungu, kwa kadri tunavyogusa ufalme wa Mungu, Mungu anapewa shukrani. Mungu asante kwa ajili ya hawa wasomi ambao wameokoka, wako ndani ya kanisa langu, ambao wanapata mishahara kila mwezi, maana mafungu yao ya 10 hayajapungua Mungu, yameongezeka siku baada ya siku. Mungu asante. Hata tulipokuwa na uhitaji mahali fulani, hawa wafanyabiashara wawili wameinuka Bwana, na wamekutana na biashara yao, wamekutana na uhitaji tulionao kanisani. Wiki hii siku ya Jumatatu nilikuwa challenged sana. Nilipanda huko Same juu milimani kabisa. Tunataka tuongeze mnara wetu wa kurushia matangazo kule. Niko juu kule, nimekuta kanisa la kisasa ambalo haliko hapa mjini, sijaliona. Kajenga mtu mmoja. Jackson sijui yuko wapi, angewaambia mtu mmoja kajenga lile kanisa. Mtanzania mwenzetu. Kaweka na paving pote hapo mbele. Kajenga ofisi za wachungaji, kajenga kumbi, kajenga ukumbi mkubwa wa kanisa, sijui unaingia watu 1000 ule. Kaweka viti vyote, kafunga vyombo pale kanisani. Kaweka niliingia vyooni, vyoo vya kisasa kijijini. Katengeneza na barabara ya kuingia kanisani. Kutoka mjini katengeneza barabara. Ana maintain barabara. Mtu mmoja aliposikia tunataka kufunga redio kuongeza mawimbi ya sauti, akamwambia wakaribisheni. Akamwambia naomba mahali fulani kwenye ukumbi ule nilijenga pale juu, waruhusuni waweke pale mnara. Mtu mmoja. Alafu unaniambia Mungu hatambariki? Utaniambia uzazi wake, uzao wake utabaki kawaida? Utaniambia mtoto wake huyu anataka kwenda kuishi kwenye ukahaba na ulevi, Mungu atamwacha? Lazima mbingu itahusika kwa ajili yake. Sadaka itadai. Kila mtoto akifika, hata amevuta bangi, akifika sema baba alijenga kanisa hili. Yaani ile sadaka inamzungumzisha mtoto mwenyewe. Lakini wewe mtoto wako anakuomba sadaka, unatafuta kanoti ka shilingi 50, unamwambia kamtolee Mungu sadaka. Matusi, fedhea. Unamfundisha mtoto wako ya kwamba utoaji kwa Mungu ni wakati tunamtoleaga change, vitu visivyofaa ndio tunampatiaga. Mtoto siku ukimpa noti ya shilingi 1000 katoe sadaka, anakuuliza baba umekosea. Hajazoea.
Na akiipata anafika hapo kwa dada Glory kwanza, ananunua pipi kwanza, anaipunguza ibaki 50 uliomzoesha kutoa, maana anaona kutoa 1000 ni kazi, ulimzoesha hivyo. Na anakuwa hivyo. Mungu wetu tunamdharaulisha. Niambie sababu gani ya msingi Mungu aendelee kukubariki? Give me the reason. Kwa sababu kama chakula unacho, nyumba ya kuishi unayo, mafuta ya kuweka kwenye gari unayo, nguo za kuvaa unazo, kwa nini Mungu akubariki? Why should God bless you? Bwana asifiwe. Mstari wa ngapi tumefika pale? 12, 13 anasemaje? 13 angalia. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, utoaji una majaribu. Mkijaribiwa kwa utumishi huo, mwamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikili injili ya Yesu Kristo. Kumbe ninapojaribiwa nisitoe, alafu nikaitoa, ninautumiza utumishi wangu na injili ya Yesu Kristo kwa ajili ya ukarimu wenu mliowakilisha, mliowashirikisha wao na watu wote. Kwa hiyo kumbe nitajaribiwa nisitoe, lakini ninapojaribiwa nisitoe, nikitoa ninaihubiri injili. Utoaji unahubiri injili. Mimi nimewambia habari za huyo mtu Same, sijamuona, nimeambiwa tu. Kijijini mahali hakuna hata network ya simu ukikaa pale, lakini mtu akasema hapa lazima nimjengee Mungu kanisa lake, nimuinulie madhabahu. Angalia 14 anasema, nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Kwa hiyo kila unapotoa watu wanaiona neema ya Mungu iliyo ndani yako. 15 anasemaje? 15. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Kipawa, utoaji ni kipawa tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Ngoja kwa sababu ya muda nikuonyeshe mifano kadhaa ya watu waliotoa kwa imani katika Biblia. Uko tayari? Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tuanzie Waebrania kwanza 11:4. Waebrania 11:4 anasemaje? Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 anasemaje? Soma pamoja nami. Kwa imani nani? Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akamshuhudia kwa sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Alitoa kwa imani. Utoaji ni kwa imani. Angalia Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Mwanzo 4:4 anasemaje? Tuanzie mstari wa 3. Ngoja niseme na watu mlio kanisani, usikatishwe tamaa na watu wasiotoa. Usiruhusu wakaishambulia imani ulionayo. Mstari wa 3 unasema hivi, ikawa hatimaye Kaini akaleta sadaka mbele za Bwana, mazao ya ardhi kwa Bwana. Kwa hiyo Kaini alitoa sadaka. Na huyu, sikiliza, mstari wa 4, naye Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, sehemu zilizonona kwa Bwana. Bwana akatakabari sadaka ya Habili, akaikataa sadaka ya Kaini. Kwa hiyo tunatoa, lakini swali la msingi ni hili: Mungu amekubali sadaka yako au ameikataa? Madhabahu inapokea chochote, ila haina maana kila utoaji uliotolewa umepokelewa. Kaini wakati analeta mazao anayeweka pale, anajua ninafanya kitu kizuri. Hii inawezekana magunia 5, 10, pap. Lakini Mungu anaona huyu hakuna kitu.
Alafu Habili anaenda kwa wanyama walionona. Unaona, anazungumza. Kwa nini aseme tu akatoa wanyama? Kwa nini azungumze wanyama walionona? Hakuwa anataka kuzungumzia habari za damu na mazao. Alikuwa anataka kuzungumzia ubora wa kinachotolewa. Bwana akaitakabari. Angalia mstari wa 5. Na hiki ndicho kilicho kanisani leo. Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana na uso wake ukakunjamana. Kuna watu ukitoa sana wanakasirika. Anajipendekeza pendekeza, sawa. Anajisifia sifia, sawa. Usisikilize kelele za kina Kaini inapokuja wakati wa kutoa. Na kuna kina Kaini wengi wanataka uwe kama wao. Alafu kesho na kesho ukifanikiwa anasema Freemason huyu. Freemason. Tulianza naye juzi tu, hamna Freemason. Kilichomuinua sadaka. Ngoja niseme na watu wenye makampuni hapa na biashara, acheni ubahiri kwa kuto kumtolea Mungu na kudhani hekima yenu, akili yenu na uwezo wenu utawafikisha mbali. Sio mbinu zako, sio njia ulizonazo. Mungu lazima awe wa kwanza kwenye kampuni yako. Mungu lazima awe wa kwanza kwenye mshahara wako. Mungu lazima awe wa kwanza kwenye biashara yako. Angalia mstari wa ngapi ule? Wa 6. Mungu akamwambia, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini unao uso wa kunjamana? Mstari wa 7 akamwambia, kwani ukifanya vema, Angalia mstari, kama ukitenda vema hautapata kibali? Kwani ukitoa hautapata kibali na wewe? Usipotoa, usipotenda vema, dhambi inakuonea mlangoni. Sikiliza, unapoacha kutoa sadaka kwa ukamilifu na kwa uaminifu, umefungulia mlango wa dhambi, umefungulia mlango wa majaribu katika maisha yako. Unapotoa kwa uaminifu, kinyume chake ni sahihi, umefunga mlango wa dhambi, umefunga mlango wa majaribu katika maisha yako. Angalia mtu mwingine, Ibrahim, katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 17. Waebrania 11:17. Anasemaje? Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa amtoe Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa kwanza pekee. Ibrahim kwa imani alimtoa mwanawe. Sikiliza, mtoto aliyemsubiri kwa miaka 25, mtaji aliyoutafuta kwa miaka 5, mtaji nilioutafuta kwa miaka 10. Mungu ananiambia toa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Ngoja nizungumze hapa. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Nikutazamisha Ibrahimu ashapitia. Sikiliza, Mungu akamwambia hivi Abraham, mchukue mwana wako, mwana wa pekee umpendaye Isaka. Mungu anajua ulichobakiza ndio hicho pekee. Unapokuja kutoa, anajua. Lakini hiyo sio sababu ya kushusha kiwango chako cha utoaji. Anasema mchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Hakusema tu ukamtoe sadaka, anazungumza sadaka ya kuteketezwa. Maana yake sadaka ambayo sitaiona tena. Ungekuwa wewe ndio sehemu ya mtaji iliyobaki pekee, Mungu anakuambia uitoe, ungefanyaje? Ingekuwa wewe ndio akiba pekee uliobakiza, Mungu anakuambia uitoe, ungefanyaje? Bwana asifiwe. Oh, ngoja nikamuulize rafiki yangu. Oh, ngoja nikamuulize mke wangu. Ngoja niwaambie, kuna wakati masuala ya utoaji hayahusishi ndoa. Mimi kuna vitu mama anafanya na kubariki watu, hahitaji kuniambia ngoja nikamuulize baba kwanza. Anakuambiaga tu, unajuaga niliwahi kumbariki fulani. Anasema, ah?
Tena nilimpa hela nyingi sana. Ha? Juzi nimekaa tu hapo ofisini, nimekaa tu hivi najiuliza huko ndani, nilikuwa mnajua kuna ukarabati unaendelea hapa kanisani. Ghafla tu naona mama amempa yule sekretari wangu bahasha, anamwambia mpelekee baba. Nafungua sadaka iliyonona. Ananiambia sadaka yangu ya ujenzi. Tulijadiliana ya kwake. Mungu anamwambia Ibrahimu, mchukue mwanao, nenda ukamtoe. Angalia mstari wa 3. Ibrahim, mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda zake mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Atuambiwe alifanya discussion, atuambiwe alianza kujiuliza, atuambiwe alianza kujidiscuss nani, akasema nitaishije, nitakwendaje, hivi nitampata mwingine au nitampata? Je, akifa sasa atarudije? Huyu unajua nimemsubiri miaka 25, unajua hii ni sauti ya Mungu au sio sauti ya Mungu? Hayo maswali hakuwa nayo. When God speaks to you, wakati Mungu anazungumza na wewe, una ushahidi ya kwamba Mungu amezungumza. Sauti nyingine zozote unazozisikia ni kelele. Angalia mstari wa 4. Siku ya 3 Ibrahimu akainua macho yake akiwa mbali, akapaona mahali pale akiwa mbali. Mstari wa 4, wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda tukamwabudu. Tukifika saa ya kwenda kutoa sadaka, wengine wote wabaki nyuma, mimi naendaga na sadaka. Akaishika sadaka akaenda nayo. Anaenda nayo wapi? Mahali pa kutolea sadaka. Ukija ibadani unakujaga na kampuni yako. Ukija ibadani unakujaga na kazi yako, au umeiacha kule? Ibrahimu akaibeba akaja nayo. Angalia mstari wa 6. Sadaka, Ibrahimu akazitoa zile kuni za hiyo sadaka akamtwika Isaka. Ni lazima uanze kufanya kitu hiki, uitwike hiyo kazi yako, uitwike hiyo biashara yako, mzigo wa huduma ulionayo. Mwambie sisi tuna kazi moja ya kuupeleka ufalme wa Mungu mbele, kwa hiyo biashara twende vizuri. Akamwambia Isaka, beba. Akamtwika mwanawe Isaka, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili. Aliibeba biashara yake, alibeba kazi yake, alibeba sadaka yake, alibeba anataka kumtolea Mungu, akaja nacho mbele za Bwana mahali pa kutolea sadaka. Shida ya wengi ni kwa sababu kazi mnaziachaga nyumbani, biashara mnaziachaga nyumbani, sijui mna nini mmekiacha kinywa. Kibebe kilete mbele za Bwana, discuss, eleza mbele za Bwana unachokipitia kwenye biashara yako, na Mungu atakwambia sehemu ya sadaka unayotakiwa kutoa. Mstari wa 7. Sadaka huwa inaongea. Isaka akasema na Ibrahim baba yake, baba. Ibrahimu akasema, mimi hapa mwanangu. Isaka akauliza, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Hela mfukoni mwako inazungumza. Ni kweli tumekuja kazini, biashara inazungumza, umekuja na mimi, lakini iko wapi sadaka ya kuteketezwa? Noti ya 10,000 inasema sio mimi. Ya 5,000 na yenyewe inamgeukia 10,000 inamwambia hata mimi sio mimi. 2,000 na yeye anamgeukia 5,000 na 10,000 anamwambia hata sio mimi. Wanamgeukia 1,000 anasema ni wewe, anasema hata sio mimi. Wanamgeukia 500, 500 na yeye anasema hata sio mimi. Wanamgeukia 200, 100, wanamgeukia 50, wanawageukia. Alafu akisha wageukia wote wanaamua tumtoe dhabihu 500 kwenye chombo cha sadaka.
Sikiliza, sadaka huwa hazina shida kutolewa, shida ni mwenye sadaka. Mtoaji wa sadaka ndio ana shida. Maana Isaka alipofika, kufupisha hiyo habari utaisoma kwa wakati wake. Alipofika mahali pa Ibrahimu alitengeneza madhabahu, Ibrahimu akapanga kuni. Alafu Ibrahimu akamwambia Isaka, leta mikono. Isaka akaleta mikono. Isaka leta miguu. Isaka akamwambia ngoja nikusaidie. Inawezekana akapanda na matako yake akalala, akasema sasa nifunge vizuri. Sadaka uwaga haina shida katika kutolewa. Shida mtoaji. Angalia ule mstari unaofuata pale. Nafikiri ni mstari sijui wa 10 na ngapi. Ibrahimu, twende mbele. Ibrahimu akainua mkono wake anataka kumchinja yule hapa hivi. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanae. Mstari wa 11 anasemaje? Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa. 12 akasemaje? Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Utoaji wako unaonyesha kiwango chako cha kumcha Mungu. Ukiniambia mimi nampenda Mungu, mimi namcha Mungu, tunaangalia sadaka. Moja kati ya kipimo cha mtu kumpenda Mungu ni sadaka anazozitoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine kwa sababu ya muda tukimbie kidogo. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tunalijua ile andiko Yohana 3:16. 3:16 anasema kwa maana hii jinsi hii Mungu alifanyaje? Yohana 3:16. Yohana 3 sio Yoshua. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akafanyaje? Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Mungu alitoa the best. Kwa nini? Alitaka kumwokoa mwanadamu, alitaka kuuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Marko sura ya 12. Marko 12 mstari wa 41 mpaka ule wa 44. Ni kuonyesha mfano mwingine wa utoaji wa imani. Uko pamoja na mimi? Anasema hivi, naye Yesu akaketi kuelekea sanduku la hazina mahali, yani kama vile leo tutakavyokuja kutoa sadaka, akasimama mbele ya chombo cha sadaka. Alafu akatazama jinsi watu walivyokuwa wakitoa mapesa. Yani Biblia inasema walikuwa wanaleta mapesa bu, mapesa bu, mapesa bu katika sanduku la gani? Matajiri wengi wakatia mengi. Kwa hiyo matajiri walikuwa wanakuja wanatia mengi. Kwa hiyo anakuja na liburungutu la hela. Mwingine anatia pa. Sisemi wingi wa fedha, nazungumzia ubora wa unachokitoa. Angalia mstari wa 42. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. 43. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini amini nawaambia, huyu mjane maskini ametoa zaidi kuliko wengine wote wanaotoa katika sanduku hili la hazina. 44. Maana wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi. Unatoa nini wewe? Ziada? Leftovers. Nini unachokitoa? Walitoa mali iliyowazidi. Ila maskini huyu ametia yote aliyokuwa nayo, ndiyo riziki yake ya mwisho. Mama, hela hii hapa tulipata mshahara mwezi huu, nunua mafuta ya nunua mchele wa mwezi huu, toa na sehemu ya kodi, lipa bili ya maji, lipa bili ya umeme, nipe nauli ya kwenda kanisani, na wewe pesa ya vocha. Imebaki shilingi ngapi? 20,000. Katika hiyo sasa toa sadaka 5,000. Nazungumza utoaji wa watu wa sadaka. Mnatoa mali iliyowazidi. Ili na mimi nikiwa naenda kutoa sadaka nionekana mimi nimeenda kuja kanisani. Shemas, naomba bahasha. Tia ndani ya bahasha. Unakuja kwa unyenyekevu kabisa. Unaweka mbele za Bwana.
Hivi huyu ndiye Mungu kweli tunayemwabudu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo sadaka kwa wengine ambao hawamchi Mungu inavyoweza kufanya. Andiko langu la mwisho, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27. Jinsi ambavyo huyu ndugu alitumia, huyu mfalme wa Moabu alitumia sadaka kama silaha ya vita. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27 anasemaje? Angalia. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba Waisraeli wanampiga, watakatifu wa Mungu wanampiga, na yeye anashindwa vita, alimtwaa pamoja naye na watu 700 wenye kufuta, alitwaa pamoja naye pamoja na watu 700 wenye kufuta upanga, akajaribu kupenya Edom, lakini akapigwa. Alipopigwa 27 akasema ngoja nitawakomesha. Ndipo alipoona ameshindwa, akamtwaa mwana wake wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira juu ya Israel, wakapigwa. Basi wakatoka kwake wakarudi kwao wakiwa wameshindwa. Walipigwa Israel kwa sababu ya jamaa mmoja aliyejua nguvu ya sadaka. Tumepigwa, mmetupiga, mmetufukuza, ngoja. Akachukua watu 700 na mapanga, wanapigwa tu, bado akasema hamjanijua. Akamchukua mtoto wake kwenda kwenye ukuta, chinja mtoto pale, sadaka. Akaiambia miungu yake, nimetoa sadaka. Israel wenyewe walichoshtukia ni kipigo kutoka kila kona, kila mtu aligeuka akaenda zake. Nguvu ya sadaka. Umejaribu eneo lako la biashara, wanajaribu kukuroga, wanajaribu kushindana na wewe, wanajaribu kukuinulia visasi na kila kitu. Jaribu nguvu ya sadaka. Eneo lako la kazi, jaribu nguvu ya sadaka. Kwenye ndoa yako, jaribu nguvu ya sadaka. Tumia kama silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. My God, my Lord, muda wangu haunitoshi. Oh my Lord, utoaji wowote wa kweli unatoka katika moyo. Lazima uione nguvu hiyo ikitoka katika moyo. Ni lazima uambatane na imani, ukijua kwamba yeye aliyenipa atanipa tena, na kiwango ninachokitoa atakizidisha, atakiongeza. Na mimi ninawaombea watu ya kwamba utakapobadilisha utoaji wako na maisha yako yakabadilike, biashara yako ikabadilike, Mungu akupe new territory, Mungu akuingize katika maeneo mengine. Kuna maeneo hutawahi kuingia mpaka utakapotoa nguvu ya sadaka katika jina la Yesu Kristo. Toa sadaka yako, mwamini Mungu, mwamini Mungu kwa utoaji wako, na uone kama maisha yako hayatabadilika. Funika macho yako. Ninajua leo kuna watu wanataka kutubu kwa sababu ya utoaji wao. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba umekuwa ukimdhihaki Mungu kwenye utoaji wako. Kiwango chako cha sadaka kimeshuka kwa sababu umejitumainisha na kuona mahitaji na vitu ulivyo navyo ni vingi, na ukadhani kwa nguvu zako na kwa uwezo wako utaweza kutoa, utaweza kutoka mahali hapo. Nimekuja kukwambia leo, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo, iko nguvu. Leo unaweza ukafanya mabadiliko katika sadaka yako. Nataka tu uinue sauti yako, mwambie Mungu.